Target ambayo Harmonize ameitarget watu hawaelewi. Huyu Malaika alishawahi kukaa kwenye interview akamuita Harmonize ni mchafu. Kauli ya mchafu, ukiona mtu anakuita kwamba wewe ni mchafu, yani aisee, sijui amekuweka kwenye ulimwengu gani, kakuweka kwenye dunia ya mwisho kabisa. Na mtu wa namna hii ni mtu ambaye amekudharau mpaka dakika ya mwisho yani. Sasa kama mwanaume, wanaume huwa tumeumbiwa visasi. So nachokiona hapa mimi ni Harmonize analipiza kisasi kauli aliyoitwa na Malaika kwamba mimi siwezi kudeti na Harmonize, ni mchafu, lakini pia sio type yangu. Sasa Harmonize anatuonyesha wanaume wenzake kwamba ukidharaulika na mwanamke usipanic. Tafuta hela ama tafuta umaarufu, lipiza kisasi kwa mwanamke aliyekudharau. Hata mwanamke
Kwa analipiza kisasi kwa kutokana na kimahusiano.
Sasa unafikiri unalipizaje kisasi? Huyu alisema hawezi kudeti na mimi kwa sababu mimi sio type yake, lakini mimi pia ni mchafu. Sasa mimi natakiwa ni deti naye huyu ili dharau anazozionyesha ziondoke zisiwepo. Dawa yake ni nini? Kutafuta hela. Kwa hiyo Konde katafuta hela, katafuta na umaarufu ambavyo kwake ni kama ulimbo kwa wanawake kama kina Malaika. Na kanasa Malaika kwenye ulimbo. Kauli yake ile kaisahau.